Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa tena siku ya leo kwa ajili ya kuweka sawa masuala mazima ya ndoto zinavyosumbua watu na zinasumbua watu na namna ambavyo maana zake na namna ambavyo unaweza ukashughulika nazo ili kuvuka hapo. Leo nina ujumbe kwenye WhatsApp kutoka kwa mtu wa Mungu mwingine. Anasema, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Huwa naota na kula vyakula ndotoni, nikiamka unakuta tumbo linakuwa kama linavurugika hivi. Amen. Nasema huwa naota habari ya kula vyakula mara kwa mara. Sasa nisikilize. Watu wengi sana mnapambana na hizi ndoto. Watu wengi sana mnapambana na ndoto za kula vyakula. Watu wengi sana mnaota mnakula vyakula, mara wengine mnakula nyama, wengine mnanyoshwa vitu, wengine mnakula kile, unakula kile. Wengine wanaota wakiwa wapo kwenye kikundi cha watu wanapika, wanakula. Aina tofauti tofauti ya ndoto za kula vyakula, na wengi hawajui kwa nini, au watu kama wanajua lakini hawajui wafanye nini wachomoke kwenye hilo eneo. Sasa nisikilize kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wa 8. Isaya 29 mstari wa 8 nasema, tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Sasa umeona, huu ni mstari nimekusomea ambao unaongelea habari ya kuota mtu anakula anakunywa, kwa sababu sio kula tu, pia na kunywa vitu, watu wanasumbuka sana. Sasa unapoota ya kwamba unakula vitu ndotoni, ama unakula ama unalisha ndotoni, au unakunywa vitu kwenye ndoto, nini maana zake hasa na ufanye nini ili kushinda? Namba moja, kuota unakula vitu, unaonyesha vitu ndotoni, au unakula au watu wanakulisha, ni shambulizi la kichawi. Shambulizi la kichawi ama shambulizi la nguvu za giza lenye lengo la kuua nguvu ya Mungu na uwezo ulio ndani mwako. Hiyo namba moja. Unapoota unalisha vitu, kama wewe ni mtu wa Mungu, unaomba sana, unafunga, unatafuta Mungu, unamwamini Mungu, na mara hizi ndoto zinaanza kuja kwako, unaota unakula sana ndotoni, unakunywa sana ndotoni. Nisikilize, kinachotafutwa, kinachowindwa pale ni ile nguvu ulionayo inayokufanya unamtafuta Mungu, inayokufanya unakuwa na imani, inayokufanya unaomba, kwa sababu adui yupo kinyume na nguvu ya Mungu. Hapendi kuona watu wa Mungu wanatembea na nguvu, wanaomba, wanafunga. Ndio maana ukifuatia watu wengi sana utagundua ya kwamba hawezi kuendelea kufanya kitu cha kimungu kwa muda mrefu. Wengi anaweza kafanya leo, kesho, kesho kutwa, baada ya hapo atashambuliwa, alafu kitauliwa kile kitu cha Mungu, alafu atakaa mpaka baadaye tena apate na nguvu ya kunyanyuka tena. Mnisikia vizuri? Hata unanitazama unajua hauwezi kuomba mfululizo kwa muda mrefu, kwa siku nyingi mfululizo. Ukijitahidi siku mbili, tatu, nne, watakushambulia watu wa giza ili waue hiyo nguvu inayochipuka ndani mwako, waue huo moto ulio ndani mwako ambao unakufanya kuwashinda, kwa sababu wanajua ukiendelea kutembea na nguvu ya Mungu, kuomba unavyoomba, kusali unavyosali, kumtafuta Mungu unavyomtafuta Mungu, kuwa na imani ulivyo na imani, kuwa moto ulivyo moto, ukiendelea kuwa vile, wanajua hawatakushinda. Utapenya, utavuka, utashinda. Wanafanya nini? Kwa wanatumia mbinu ya kipepo wakati mtu amelala usingizi, wanamlisha vitu, kwa sababu ile inakuwa sio ndoto tu kawaida, lakini inakuwa ni kitu kinatokea. Ndio maana ukaona mwenzetu anasema hata anapoamka. Mara nyingi nimepokea hizi ndoto, watu wanaleta hizi ndoto na wanafunguliwa sana baada ya maombi na maelekezo ni cha kufanya, kwa sababu watu wengi wanakuja wanaota na akiamka asubuhi, mwingine tumbo limevimba, mwingine kile, mwingine kile. Sasa hii ni shambulizi la kichawi ambao nalenga kuua nguvu iliyo ndani mwako. Watu wengi kama una isha kutokea utanielewa ya kwamba unapoanza kuota ndoto unakula unakula kila siku, ukilala mara unakula kile, unakula kile, unakunywa kile. Kama ulikuwa unaomba vizuri, utashangaa nguvu ya kuomba inaisha. Kama ulikuwa unafunga, unashangaa huwezi kufunga tena. Kama ulikuwa na imani huko na ujasiri, unashangaa umekuwa mtu wa hofu tena. Umenisikia vizuri? Kwa sababu ile nguvu watu wameua kwa kuingizia kitu ndani, ili kuua kilicho ndani. Ni kama sumu. Yaani vyakula hivi vya kipepo ambao watu wanalishwa kwenye ndoto pia ni kama sumu. Wakati mwingine tunaita sumu za kipepo au sumu za kichawi, inaingia kuua vitu vya kimungu vilivyo ndani ya huyu mtu. Amen. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuota unakula vitu au unakunywa vitu kwenye ndoto ni namna ya kipepo ya kishetani ya kuingiza vitu vyao ndani yako. Umeelewa vizuri? Nikisema vitu vyao manake wengine magonjwa, sawa sawa. Kuna asilimia kubwa ya magonjwa. Sisi ambazo kwenye huduma za kufungua watu na deliverance na uponyaji, tunaelewa sana. Mtumishi Mungu wetu anaelewa sana kwamba magonjwa mengi sana yanaingia kwenye maisha ya watu kupitia ndoto. Magonjwa mengi sana. Ongea kansa, ongea HIV, ongea TB, ongea vidonda vya tumbo, ongea nini, ongea aina yote ya ugonjwa. Magonjwa mengi ambayo watu wanateseka nayo yanaingia kwa njia ya za ndoto. Mengi sana. Nimesema mengi, sijasema ni yote. Mengi. Kwa sababu mtu anaota analishwa vitu kama asipojua nini afanye. Kinachotokea ni kwamba kumbe kaingiziwa ugonjwa. Kwa ile kitu inakuwa ni kama virus ya kipepo. Imeingizwa ndani mwake. Ikianza kuchipuka hiyo kitu inageuka ugonjwa, inageuka kifua kikuu, inageuka TB, inageuka kansa, inageuka kile HIV. Kumbe ilianzia kwenye kitu ulikula ndotoni. Upofu, ukiziwi, watu wengine ni vipofu. Nimekuwa nikiombea watu wengi ambao wanakuja kanisani wakiwa hawaoni, macho hayaoni, ni vipofu wengine miaka 10, miaka mingapi, lakini wanafunguliwa na kuona tena. Lakini shida inaanzia kwanza kwenye ndoto. Walikula vitu ndotoni, alafu walipoamka wanashangaa macho yameanza kuuma, masikio nini, hasikii tena. Kulishwa vitu ndotoni au kuota, unakula sana vitu ndotoni, bora ukiota mara moja, lakini kama unaota vinakurudia rudia, maanake hali yako ya kiroho ni mbaya sana. Watu wa giza wanakuingizia vitu ndani mwako, magonjwa wanaingiza humo ndani, hasira, chuki. Sasa kuna mtu mwingine unakuwa uko vizuri sana, unaota unakula vitu ndotoni, mara ya kwanza, mara ya pili unajitahidi, mara ya tatu unashangaa kwa hasira, unagombana na familia yako, unagombana na watoto, unagombana na watu kazini, unagombana na mume wako na mke wako, hasira isiyoelezeka. Lakini hiyo hasira ilipita wapi? Ulikula vitu ndotoni. Kumbe watu wa giza walikuwa wanaingiza software vyao ndani ya mwili wako ili sasa uwe na tabia wanazotaka uwe nazo. Nimesikia vizuri? Kwa unakuta mtu anakuwa na hasira, mtu anakuwa na chuki. Anashangaa tu anachukia watu, hana sababu yote. Alikuwa ni mtu wa upendo. Alikuwa mtu wa upendo kabisa vizuri. Lakini anashangaa anachukia watu. Alikuwa mtu mgomvi, chuki. Ilianzia wapi? Kwenye ndoto. Usipuuze ndoto. Siku zote naambia watu usiogope ndoto, kwa sababu ukiogopa utaishughulikia, lakini usipuuze ndoto. Kwa sababu kama unaota ndoto, wewe ndo kiongozi wa hiyo ndoto, wewe ndo muotaji. Muotaji ana uwezo wa kushughulikia ndoto, kuamua iweje matokeo yake. Anayeota si wewe. Kama ni wewe unayeota, wewe unaweza kuamuru hiyo ndoto itokee ama isitokee, iishie huko kwa au isiishie huko, kwa hatua ambazo unachukua baada ya kuota. Sio, unanisikiza vizuri? Namba tatu, unapoota ya kwamba una kula vitu ndotoni, namba tatu ni namna ya watu wa giza kufuatilia kila kitu unachokifanya. Watu wengi hawajui ya kwamba watu wa giza wao wanaweka kamera zao ndani ya watu. Unafanya, unapanga mipango, unapiga simu, watu wanajua, wanaharibu. Unaweka mipango, watu wanaharibu. Unaenda mahali watu washakutangulia, kumbe wanajua kila kitu unachokifanya. Kwa vile vitu unakula unalishwa vinatumika kama kamera fulani za kichawi kusoma kila kitu kuhusu wewe. Ni kama watu wamekuingizia chipo fulani ambaye anajua kila kitu kuhusu wewe. Umenisikia vizuri? Ndo namna kula sana ndotoni hatari sana, na usikubali na hilo kitu. Lakini jambo la nne ni namna ya watu wa giza ama mizimu kukuingiza kwenye maagano yao ya kipepo, maagano, mikataba ya kichawi.
Lengo gani? Ili waweze kucontrol maisha yako yote, kukuendesha uishije, uwe nani, hatima yako iweje. Wanakuibia hatima yako, wanavuruga mipango ya maisha yako kwa sababu ya kulisha vitu. Unashangaa wanavuruga mambo ya ndoa yako, yani wanakuingiza kwenye maagano ya kutawaliwa na nguvu za giza. Kwa hiyo ili waweze kutawala maisha yako na kuendesha maisha yako yote sawa sawa. Kwa hiyo usipuuze ndoto, kwa sababu chakula ni ibada. Kwa unapoota unakula ni maana kuna ibada imefanyika wakati ule kukufungisha kwenye maagano ya kichawi au ya mizimu ya familia, sawa sawa, ili lengo ni kwamba waweze kutawala kila kitu kuhusu wewe, maisha yako yatawale. Sasa jambo la muhimu sana unapoota hizi ndoto zinakufuatia mara kwa mara, suluhisho la kwanza kubwa kabisa, nisikilize, kuishi maisha ya kufunga na kuomba mpaka umeshinda. Narudia tena, kama unaota unakula, kwa sababu kila ndoto kuna mlango unapita. Yani shetani hawezi kushambulia mtu bila mlango. Hakuna kushambulia sana, unajua kuna mlango uliofungua unapita. Ina maana kama unaishi maisha wewe unakula tu mchana, unakula usiku, unakula asubuhi, wewe haufungaji, watu wanafunga haufungi. Watu wanafunga siku tatu kavu, wanafunga zini kavu, wanafunga siku 40, wewe haufungi. Nisikilize mtu wa Mungu, kama wewe haufungi, anza kuishi maisha ya kufunga, jipangie kwa wiki. Tena funga mfululizo, usifunge siku ya leo unaacha kesho, kesho kutwa. Kama unavamia na hizi ndoto, funga hata siku tatu mfululizo kila wiki. Jumatatu, Jumanne, Jumatano unafunga. Wiki ijayo Jumatatu, Jumanne, Jumatano unafunga. Utaona utaanza kushinda hizi ndoto. Hiyo namna ya muhimu sana, na nitaishia hapo. Namna kubwa sana kushinda ndoto za kula vitu, anza kufunga na kuomba. Kwanza utaua vile ambavyo washakuingizia, maana vinyima nguvu, lakini pili utafanya wasiku access, kwa sababu tayari unabeba. Kwa sababu unapofunga unaushurutisha mwili wako ubebe nguvu ya Mungu, alafu roho yako ina nguvu ya kutawala mwili. Kwa hiyo ishi maisha ya kufunga na kuomba, na kama unavamia hizi ndoto usiombe kawaida. Omba maombi mfululizo ya kufunga, yani kuwa kwa wiki kuwa na siku angalau 3 4 unafunga mfululizo, wiki nyingine unafunga mfululizo, wiki nyingine unafunga mfululizo. Utashangaa, utashangaa, utaacha mambo ya kuota hizo ndoto na utaanza kuvuka mahali na kupenya mahali na kuwa na nguvu ya Mungu. Mungu akubariki sana. Nitaendelea tena na kipindi kijacho kutafsiri ndoto za watu.